Na hizi ndizo sifa za mwanamke anayekupenda. Tulia ujue mwanaume unapendwa ama unaekitiwa. Namba moja, mwanamke akiwa anakupenda hawezi kubishana na wewe kosa kama ni la kwake. Kama kosa ni lake hawezi bishana na wewe hata siku moja. Amefanya kosa, utakuwa unaongea tu iko hivi, anasikiliza unachomwambia, anasikiliza unachomwelekeza. Lakini kama hakupendi hata kama kosa ni la kwake, mnabishana, anabisha ni anapiga makelele balaa, sauti yake iko mbele kuliko yako. Kosa ni la kwake, lakini ni anabisha hatari. Blaza, upendwi. Lakini mwanamke anayekupenda ni anakuheshimu, anakuogopa. Yaani kuna mambo umemwambia asifanye na hafanyi kweli. Lakini mwanamke kama hakupendi, kuna vitu umemwambia usifanye lakini anafanya na haogopi. Yaani haogopi. Umemkataza hivyo vitu asifanye, lakini amefanya na haogopi. Lakini kama anakupenda ikatokea amefanya hivyo vitu ambavyo umemkataza amevifanya kwa bahati mbaya, yaani ni anauoga, ni ana wasiwasi, hivi mume wangu akija hapa itakuwaje? Itakuwaje? Lakini kama hakupendi, hana wasiwasi. Wewe ni bwege tu anakuona. Namba mbili, ukiumia wewe au ukiumwa anakujali. Jamani mpenzi wangu pole. Yaani haondoki pale pembeni pembeni kwako haondoki. Jamani unaendeleaje? Anakujali kama anakupenda. Lakini kama hakupendi utasikia bwana, mimi nataka nikafanye kazi fulani, sijui nikafanye nini. Jamani mpenzi wangu, mimi hapa nilipo nina hali mbaya, alafu unaniacha unaenda sijui kufanya nini. Kwa hiyo ukiumwa watu tusifanye kazi. Sijui ukiumia watu sijui tusifanye nini, tusiondoke nyumbani. Mimi naondoka bwana. Yaani hana muda na wewe. Kwanza ukiumwa ndo anapata nafasi ya kupiga misele. Ndo anapata nafasi ya kukusema. Unaona eh? Unaona eh? Uwaga wewe unanifanyia hivi, lakini wewe leo umeumwa, unaanza unaona unavyonitegemea. Namba tatu, ukimuonya anasikia. Mwanamke anayekupenda ukimuonya anasikia. Sitaki wewe unatembea na wale akina fulani. Wana tabia za umalaya, wana tabia ni sitaki. Anaacha. Lakini kama hakupendi, usinipangie, lelelele. Hakupendi huyo, wala hakuheshimu, wewe ni bwege kwake. Namba nne, hapendi upigane na watu ovyo. Hapendi mambo ya ugomvi ugomvi. Hapendi upigane na watu au watu wawe wanakudharau. Hapendi, anaumia. Namba tano, anapenda kudeka. Mwanamke anayekupenda anapenda kudeka. Ila sisi wanaume huaga hatupendi mwanamke anayedeka sana. Huaga tunaboeka. Mara kidogo, mara kidogo sijui baby, mara umenilalia. Hiki kitu wanaume huaga hatukipendi. Si kwa nini? Kwa hiyo mwanamke anayekupenda anapenda sana kudeka. Namba sita, mwanamke anayekupenda akitongozwa anakuja kukwambia. Akitongozwa na rafiki yako au mwanaume mwingine anakuja kukwambia mwenzako fulani ananitaka. Sasa wewe kama ulikutana naye hajawahi kukwambia hicho kitu, ujue huyo mwanamke ulikutana naye umalaya ishauanza kitambo. Kwa hiyo hata akitongozwa anakubali. Na kama huyo mpenzi wako wakati mwanzo anatongozwa alikuwa anakuja kukwambia kwamba fulani ananitongoza, lakini sasa hivi kimya. Hakwambii tena kwamba fulani mwenzako ananitaka.